Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, you're the number one online TV show. And guys, today we are right here at the Pluto's new home. Leo ni alituambia kujeni kuna housewarming, kujeni tupige sherehe. Na nimeamua tupige story na yeye atuambie inakuwaje. Yaani Pluto anahama after 2 months, after one month ashahama. What? Pesa nayo.
Nimetoka kwa nyumba ndani. Wale wanawake nimepata kwa hii nyumba ndani.
Ni warembo.
Wafanya nini?
Eh? Ni warembo?
Wengi sana. Kwa nini?
Si kuna vijana wengi, kila mtu ako na mtu wake.
Hapana, hii si tabia mzuri.
Eh?
Wasichana alafu warembo, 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 warembo.
Unafaa utoke huku na bibi. Eh.
Mwambie.
Wengi wako single.
Hawana watu.
Hawana watu.
Ukiamua kusaidia chairman, kama ni wale watu nimeona ndani, naweza kukubali, tutawaombea. Yeah.
Sawa sawa. So guys, we're right here with the Pluto. Nataka tupige story na yeye atuambie imekuwaje all of a sudden Pluto ukatuambia umeenda Lavington.
Yeah.
Then all of a sudden tena umerudi, umehama. What's happening?
Ni venye ni when you find a better place, eh?
A better place as in? The other place was not nice.
Unajua pia kuna ile access to tuzite tu social amenities, you understand? Like access ya vitu mob pale, like after kukaa kidogo nilifeel ni kama niko enclosed somewhere, like in a cage. So I decided to move. We mwenyewe si unaishi Kile. Basically, in terms of access, I can access a lot of things than you.
It depends with una work wapi.
Let me ask you a question, eh? Ukitaka kwenda butchery unaendanga wapi?
Mimi, I buy at Naivas.
That is the point. Mi ndatoka hapa nikimbia kwa butcher alafu nirudi kijani. So get access ya vitu kama hizo, don't have to go to the supermarket each and every time.
So Pluto ulishindwa kuadapt.
Mimi, but I thank God hiyo taste ya kutamani lavi na nini na like imeisha, and still you can see even in terms of venye kids iko ama nini, this is better than the other place by far.
But you know, the other time ulituambia umetoka hizi sides za Thika Road kwa sababu ya unapenda sana kuaccess town haraka haraka. Hii time tena itakuwaje?
Shughuli zangu zimereduce kidogo.
Ai, Pluto.
Unajua ni kwa nini, but sita mention hapa, lakini zimepungua kidogo.
Yeah.
Zimepungua kidogo za kuingia town. And then the most important thing yenye ilifanya nikam hapa, I'm setting up it's a big business iko on Thika Road. And I told you about you guys, only that I don't want to mention it here because mi natakanga kumention kitu iko ishamalizika and all that, eh. So unaona, for me here itakuwa easy kuiaccess na kurudi kwa nyumba, na access narudi kwa nyumba.
Okay, but kuna watu wana feel like ai Pluto moving from one place to another. Unajua pia kuhama ni expensive sana. Haija kucost sana kushift each and every time.
Kwanza hiyo landlord wa hiyo place tumesumbuana, nirudishie pesa yangu. Nirudishie pesa yangu. Sitaki sitaki ujinga.
Au kumpea deposit. Si
I paid for a lot of months. I'm telling you, I paid for a lot of months. Now coming up to exaggerate ati oh, ati paint ya mlango, ati vitu zenye nimedrill kwa wall. We all know that inachapangwa filler kwa wall and everything is that. But there's some
Or they deduct some amount kidogo.
but now exaggerating and you have hundreds of thousands pesa yangu bana. Nakwambia na kutext utai kunirudishia. Mi ni sawa, you are older than me, ni sawa, we ni mzee, even older than my dad and all, eh. But imagine I'm also in the real estate field, and even kama nimefanya damage, I know how much damage I have made, eh. Lakini tumesumbuana, nataka kunirudishia do zangu.
So you had paid for how many months?
And you know deposit ya kwenye nilikuwa haurudishiangwi kama usipokaa for even one for a whole year. So hiyo hiyo nimeiachilia, hiyo staki, lakini do nilikuwa nimelipa above zile months zenye sikuwa nimekaa, don't deduct from there, deduct from pesa yenye nilikuwa nimekupatia kutoka mwanzo.
Yeah, or 6 months.
Na mi I'm telling you, I'm warning you, the owner that apartment, sitai mention hapa, mi failure to return my money, mi nita expose your face on public because you are being a con.
Okay, you had paid for how many months?
Nilikuwa nimelipa miezi kadhaa that I won't mention here. Nilikuwa nimelipa for quite some time, lakini hataki kunirudisha do zangu. You can imagine.
Okay. Did you just wake up ukahama ama ulikuwa umempea inaitangwaje notice?
Mi nilikuja nikamwambia kuna shughuli zimefanya ni relocate, so I cannot be there anymore. Unaona? So ni kama, so unajua hata kama sikuwa nimekupatia notice, you have my deposit. Kwani deposit inakuanga ya kazi gani? Si ati kuna mwezi sijakaa kama sijalipa. Nilikuwa nimelipanga hizo miezi zote before.
Unaelewa? So mi manzee, badala ya tutoane nguo on social media, tuane nguo, tuanze kuwekeana faces, nianze kuambia watu you are a con already. Hakuna haja ya tuende all that. So mi nirudishie pesa zangu kwa amani, tuachane kwa amani. That's the point here.
Okay. Pluto, but is it because maybe right now haujiinvolve sana na campaigns and everything is a politics, ama ni reason gani kubwa imekufanya ufeel yani Lavington, ai hapana, wacha urudi Thika Road?
The business that I'm opening. Yeah, sisi ni wanasiasa. Na hata sometimes inaweza fika to feel maybe you need to relocate to Mombasa, you need to relocate elsewhere. Kazi, kazi tu. Unajua we cannot stand up for less. We always have dreams. We must go and go and go beyond. Eh? Lakini mimi kitu kucheza na kitu jasho ya mtu, something that someone has worked hard for it, hiyo ni kitu I've never campaigned for. Mimi, my friends know, eh? Nilikuwa na pesa yako, I give you back. You understand? Mimi na iko tugaga atiriri, ciaberere inoragia itina rimwe. Eh? Za bure zinaonyesha tako moja. Unaona? That's why I never want. Hata hapa kama kuna msee anajua nishaikula halali, a comment kwa comment section. I never want because I'm a Kikuyu man. And mi naamini kukula halali. Kukula ile kitu jasho yangu, something that I've worked for.
Okay. So Pluto, pia umetaja ukasema yani ulikuwa una feel kama uko enclosed since you know hizo areas it's very hard to get like maybe a grocery, a butchery, you have to go to the mall or to the supermarket.
Yeah.
Yani ni venye ulishindwa kuadapt ama?
Si ati hata ni kushindwa na kuadapt or anything, eh? But pia kuna ile, unajua landlord ni mtiaji.
Okay. The apartment had issues.
Ni kama venye anaita aje, ni big fish. Alikuwa ana complain. Like sauti imewekwa hata iko 10. Lakini unaambiwa ati sauti iko juu. What is that? Iko 10. Yeah, ni venye hata singepiga picha ati kuonyeshana. Lakini walikuwa wanajenga jenga the next house hapo, sijui nini walikuwa wanaweka kwa walls, eh. Sasa unapigiwa mlango ati yo, then you know it's a family business. Like huko ni baba ana control na kama ni watoto wake wana control. Like the first time I moved in there, manze, after nimefika na lori imejaa mizigo, nilichelewa na dakika 10, walinikataza kuingiza vitu zangu. I had to pay for the lorry double. And you know our wa movers, tuseme amekucharge 30, you pay 60,000 kuhama, kubebewa vitu juu lori ikilala na mzigo, you pay double. Watu wenye wako na biashara za lori, they know that. Huu niambie hiyo ni utiaji ya kiasi gani na umechelewa na 10 minutes, na saa hizo ni jam imekuchelewesha na si jam ya Thika Road ya hapo Riara. Like I'm not trying to tarnish jina yao wasi ama anything, lakini manze kuna msee fulani tena hata alikuwa anahamia hapo hivyo juzi, wakabomoa taa moja ya veranda na sijui na ukuta kupaka rangi kidogo, vitu zikaguza ukuta juu alikatazwa kutumia lift. Then anaambia sijui alikuwa alipe sijui ni more than 80,000 na vitu zikifanyiwa hata hazifiki mbao hata 15, juu wale wasi wali move in ni mabeshte wangu, so walikuwa zile za Pluto, kwani kupaka rangi wali have kuita paint wao akuja wakapitia quotation ya thao 6 kwa paint peke yake. Hizo taa zenye ulikuwa unasema kama wamevunja, waliulizia ni za thao 2, thao 2, 4,000. Mbona unakuja unapatiwa like it is sio poa, sio poa. Na everything that goes around comes around. Hata place kama hiyo pia kukiwa na challenges kama hizo, you just move out. Because huyo msee ana si ati hauna pesa ati unamlipa rent poa. You imagine paying 100,000 rent na pia kuna bills zingine unalipa kama za maji na stima, alafu msee anakubeba venye anataka.
Okay.
That is how supposed to be.
Pluto.
You see, mi naambia it is like to all landlords out there, respect your tenants. Mi nakwambia ukweli, landlords wote wenye wako hapo hivyo nje, respect your tenants. Pia sisi ni landlords, hata mi nakomboesha, but kwenye kuna tenant wangu nafanya nini? Na respect. Yes.
Okay, Pluto, tukiangalia the other house ulikuwa Lavington, haukuwahi tuita kitu kama housewarming, but hapa umetuita.
Nilikuja nikaambiwa kudrill shimo kwa wall, kashimo kamoja kakuweka art, kuweka kwa kashimo nalipa 1500 damage.
Yeah, watu wa art wenye wamekuja kuniekea leo, they happen to be the same people walikuwekea na wameniambia we kwenu ilikuwa, alishtuka sana juu kwetu alipata you can do anything.
Wanasema wall kama hii ati taps za maji zimepita hivi. Where does it happen?
Turudi hii side ili wakuone.
Eh? Where does it happen that taps za maji zinapitia katikati ya hii wall ina hivi horizontally zikienda wapi?
From where?
Zikienda wapi? Unajua at least naweza elewa nikiweza ona socket hapa. I'm in the real estate field, eh, so msee asikuja kunibebea akili kama mtoto. Nikiweka socket hapa, I understand hapo hivyo kuna waya. So siwezi weka hata hapo, nitaweka wapi? Hapa. Hapa hutaniambia ati kumepita nini za maji, kwani wenye wamekufanyia kazi walifanya kazi ya ujinga kutengeneza?
Okay. So in short, frustrations zenye uliget from that building ndizo zimekupush utoke kwa hiyo apartment.
A lot. Ah, walikuwa na frustrations mingi bana. I treat tenants like tenants. Msee unakuja kuama unazimiwa lift. Unazimiwa lift usiitumie. Heri uniambie usitumie lift kuliko uone na hama unizimie lift. Sijui kama unani understand.
Yeah, na get.
Come and tell me lift here, wakati mtu anahama una move vitu heavy heavy, you are not supposed to use lift. But usiende ufunge lift.
But I think your apartment inanishtua 'cause like in our building kuna lift yenye imewekwa ni ya kuhamisha vitu, unaweza tumia hiyo, imekavariwa venye haiwezi umia.
Hiyo ni eh?
I think unajua apartment zingine zinakuanga tu na issues. I think they had issues.
Nimekwambia kule ni family business and I'm telling that landlord bana, si ati sina nguvu ya ati naweza enda na lawyer kwa koti ama nini. If you fail to give me my money, however small or however big it is, manze tutamenyana. Hakuna haja tuchafuliane jina penye ulipo. Ndio maana hata sitaki kurudia the name of the apartment ama the name of the landlord.
Okay, but Pluto hujatujibu, mbona hatukuiona housewarming pale?
Sasa huku hata unafanya housewarming aje na ukiweka volume ya 10 unaambia umeweka volume kubwa. Beshte akikuja akunywe pombe kidogo apige noise, si utafukuzwa. So how do you even do a housewarming? Hata hiyo place by then nikiingia nilikuwa na psych mob. I was even supposed to develop niweke mataa na hizo vitu zote. Uliona kaa nilieka wewe hata hukutoka kama umekaa kwangu, lakini hapa sijamaliza siku 3 na si uko hapa.
Yeah.
Exactly why? Why?
Okay. Pluto, kuna watu pia mafans maybe wanaweza feel like maybe Pluto alishindwa kulipa ile rent. Okay, I'm not saying ati ulishindwa, nasema juu ni some stories obvious zinaweza tokea kwa mtandao.
Okay. Then wakisema hivyo, they should understand that this is an upgrade of the previous houses. Kwa hivyo si ni mambo na rent house. These are three. These are two floors mansionette.
Okay. And this place is almost near a place yenye tunajua uko na nyumba. How is it that ungeamua urudi tu kwa nyumba yako, the one that you own yourself?
Ile ni kidogo. My house is a, ile ni 3 bedroom and it is a bungalow. You see for here, like I have a sitting room, I have a lounge up there. Yeah, my boys I come kucheza PS. I have an office inside the house. So naona that space.
Okay, nikiangalia kwa comment section ya Fel alikuwa amefanya hii story as a house tour. Watu walikuwa wana comment wanasema, Fel unafaa ku advise bwanako anafaa atulie place moja until mjenge, vitu kama hizo.
Let me tell you something about men.
Oh, what can you say about it?
Eh? Men only stay where there is peace. Wakati una feel amani. We if nikwambie hauwezi, I know you are paying over 100,000 rent, you know? Hakuna venye utalipa hiyo rent na msee anakubeba kama mtoto.
Kweli.
There is no utanibeba kama mtu hii. I'm paying you my money. Nenda nafanya kazi na kuja na kupatia pesa. Huwezi kuja kunikazia life kama mtoto. Whatever age you are, manze, let me tell you, maturity, it is not earned by age. It is earned by responsibilities. Mi najielewa, I'm a responsible person. Kwa hivyo msi hawezi kuja tu anibebea akili ufala. Nafanya biashara zangu na amani, na respect watu wote na amani. Lakini huwezi kuja unibebe ufala just because I'm at your apartment. I don't allow that to happen.
Okay, so hii mansionette yenye umekuja hapa, you can tell us maybe ile ngine tulikuwa tunajua ni 100, hey, mansionette tunajua iko juu sana. Probably it's how much a month, ama are you planning to buy it, ama?
Unajua kuna kuwa na three options wakati unataka kubuy nyumba. Kuna option ya kubuy once, kuna option ya kumortgage, na sometimes kuna kuanga na option ya kujenga off plan.
True.
Sasa the big news I'll give them later. Yeah, in another day. Sitaki kureveal kwanza kitu for now. Like need something good. Yeah.
But so far umespend kama pesa ngapi ku make sure umerudi hapa?
Kufanya nini?
'Cause nimeona pia umeleta vitu mpya.
Unajua kule hakuna ati pesa walikuwa wananirudishia. Hapa in the last 3 days. Fela hata anaweza kuja. Anajua nimespend pesa ngapi.
Amepotea.
Amepotea like 500,000, like half a million in the last 3 days.
That is moving in, kulipa rent.
Na hadi kubuy viti nini?
Sana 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 sana. Okay, kwanza hata toa mambo ya rent kidogo. Tunaongelelea vitu zenye like zingine zenye nimeongeza.
Kufurnish.
Juu unaona like this is a big house, eh? So unaona kama ni sitting room you have seen I've redone almost everything, na pia kuna vitu nimebuy hazijaingia. Umeona the balconies are empty, but nimebuy vitu ni venye like hazijafika. I was hoping zingekuwa zimefika leo, lakini wakaanza kuniambia leo being on a Sunday, delays, delays. Nikasema we do with whatever, badala ya kupostpone hii siku, nikasema we deal with whatever is there.
Okay, hebu tuambie nini ilikupush sana ufeel there must be a house warming? What is the purpose of this day?
Unajua ni poa mabeshte wajue umerelocate na umeenda wapi. Msee akitaka kunitafuta anajua anaweza nipata hadi hapa, namwambia, "Hey, niko kejani." The purpose of housewarming ni rafiki ajue anaenda wapi. Beshte yako ajue kwa Pluto anaenda wapi.
So watu wamefika hapa ni mabeshte.
Ni mabeshte.
Marafiki wengi.
Wewe unaona wote ni mabeshte. Eh, mabeshte tu wakaamua wajue Pluto siku hizi amehamia wapi? Hii area. Ndio ukinihitaji utakama wapi? Hapa. Hivyo that is the purpose of housewarming. Basically ni kuambia mabeshte wako penye ume relocate.
Okay, Pluto. Hai, nowadays pale The Pluto Show unaturushianga kamoja, unapotea, unatuplania nini? Ukatuambia kuna content mpya.
Kuna vitu na, ni venye ni moto, lakini inakam from saizi ni 1 to 2 weeks.
Hujai tudropia bado. Ah, ama umeingia biashara sana ukasahau content.
Saizi sema ni biz juu unajua pia biz unajipanga. Unajua tunasema failure to plan is planning to fail. So unajipanga hapa na pale, but it's coming. Although pia biz imeongezeka, imekuwa mingi, lakini tunang'ang'ana.
Okay, ongelesha mafans.
Mi mafans nawaambia nawapenda sana, na even if your success does not come early, don't usirun na time frame za watu. Eventually it's going to come. Kama unakimbia hapa hadi pale, mmoja achukue 1 minute, mwingine achukue 10 seconds. What matters is that by the end of the day umefika wapi? Pale mwisho. So watu wasikimbie na time frame za watu. Ukiona msee amefanya hivi, amefanya hivi, usijiulize ati mbona mimi oh sijaachieve hiyo. Hapana. It does not happen that way. Success ni different to each and every one of us. You just have to trust in God and to work hard. And every time mi nasemanga your time will come. Juu hata mi manze kuna wale wasee naonanga. I have friends wenye wako huko manze, and I'm telling you, they are far by me, by far, by far, by far. And it is grace wao kuwa wamefika wapi? Wamefika hapo, unacheki. Na mi naamka kila time naambia God, manze, nataka unifikishe mahali fulani. Nataka unisongeshe mahali fulani. So nikiona wamefanya kitu fulani, ati amebuy dinga ya 10 million, siwezi jilaumu ati niseme, oh, sina hiyo ya 10 million. Nile nasema success ya msee come in different levels. So naambia wasee, mtu asikukimbize na time frame zao. We enda na time frame yako, bora una work hard na unaambia Mungu thank you na unaomba.
Wow, thank you so much, The Pluto. Tumeshukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani kama watu wa kwanza. Unajua bado hujakuwa na watu wengi wamekuwa wakiingia, and you are hoping you're gonna get more wins, na pia content, usitusahau content. Unajua mimi nikipatana na Pluto namwambia kila time content, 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 because yeye he's so much into business, unlike sisi watu wa content sana sana. Anyway guys, it has been the Mungai Eve Show. Tumekuwa na The Pluto. In case you're watching this video, go and subscribe to his YouTube channel. Subscribe on this YouTube channel. We meet in the next video.